Tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na anachokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Tunaweza kusema Fahima ni mtoto wake. Anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu.
Amin.
Kajala tumuombee, pengine si yeye. Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshea vidole hatumjengi. Tumuombee. Mimi nimepanga leo jioni inshallah baada ya kipindi nataka nimtafute Kajala nikae naye kama mzazi. Nikae naye niongee naye. Najua anaweza kabla ana mawazo tofauti, lakini nataka nikakae naye kuongea naye. Hichi anachokifanya hamkomoi mtu, anaharibu future ya mtoto. Mimi ni mzazi, naumia. Mimi ni mzazi, naumia. Naumia, mimi ni mzazi na mtoto wa kike.
Usilie, usilie, usilie DC, usilie.
Naongea hivyo kwa sababu nina uchungu. Mimi Marichui ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sio.
Basi
Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi.
basi DC, basi DC.
Na nina mtoto.
Usilie bana. Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana.
Usilie bwana DC, usilie bwana DC.
Neno moja kwa Kajala.
Usilie, usilie.
Usilie bana.
Inaumiza sana, inaumiza sana.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama,
Usilie bana.
Pole sana.
ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa na mama, anampiga na mrekodi, wanacheza, mama anafurahia.
Basi baba.
Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala.
Amina.
Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala, tumuombee Paula mtoto wetu.
Amina rabbil alamin.
Mtoto wetu anatutegemea sisi, mnapomsakama, mnapoposti vibaya anaumia. Kajala anaumia, ni mzazi. Ni cha kufanya, muombeeni, msiposti vile vitu. Watu wanachukua vile Paula anavyokumbatiwa, wanachukua. Hapana, msifanye vile, naombeni mkafute.
Sawa.
Muombeeni dua, muombeeni dua ya Rabbil Alamin, tumuombee dua ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atunusuru,
Poa bwana, poa.
Amina rabbil alamin.
ainusuru familia zetu, atunusuru.
Amina rabbil alamin.
Amin, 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 amin.
Pole sana. DC, kwa kuongezea hapo hapo kabla, pole sana DC, na usilie DC, ndio ukubwa huo.
Rabbil alamin.
Pole sana, tunajua ni mzazi na kuumia sana DC, pole sana.
Wewe mbona unaondoka?
Lakini umemzungumzia Paula kiundani zaidi, lakini kwamba inasemekana kwamba Paula yeye ndo aliotoa pesa ya kwenda kufuta tatuu ya mama yake katika shingo, na wakati anafutwa ile tatuu kuna maneno ambayo Paula alizungumza, alisema kwamba tunafuta uchafu. Una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Zaidi kama milioni gharama.
Inasemekana ametoa kama milioni gharama ya kuchora tatuu nyingine katika shingo ya mama yake.
Kwani analia Paula miaka 19, milioni anaitoa wapi? Anaitoa wapi milioni? Ana miaka 19, milioni anaitoa wapi? Maana akasema ndio hapo ndo tulie, tulie, tumstakafiri Mwenyezi Mungu, tumuombee mama, tumuombee arudi kundini, tumuombee. Mimi natafuta kanisa na usali Kajala, nikaonane na baba mchungaji. Tufanye, tufunge na tusali, tusicheze, tusicheke. Kweli mimi nimesikia sauti ya Paula anasema tunafuta uchafu. Kweli? Kweli wewe unasema unafuta uchafu wa baba yako? Maana mtu alikaa na mama yako yule. Unatakiwa umheshimu hata kama alipita ndani ya siku mbili tatu, umheshimu. Alipita na mama yako umheshimu. Unasema anafuta uchafu wa baba yako. Leo Harmonize aseme tu atoe laana, unafikiri ataipata? Mzazi yule aseme tu mimi kama sio baba yako afanye hivi. Mimi sio kama baba yako hivi.
Hey! Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Da. Mzazi yule 19 bado mdogo kabisa. Waandishi tusaidie tumstiri. Nyinyi waandishi ndio mnaweza mkamsaidia kumstiri jamani, tuombeane. Tunakosea wote duniani, wote tunakosea wote.
Lakini sheria
Mimi mwenyewe nakosea, kila mtu anakosea, lakini tumuombee, tuongeze visomo na tufunge. Tufunge tupate wazazi ambao kidogo watakumbuka, watajua nini cha kufanya. Tumuombee Paula ni mwanangu, mimi leo nitakwenda kuongea na Kajala. Ila nitafunga na kusali juu yake. Nampenda sana Kajala, nampenda sana Paula.
umemzungumzia sana Kajala, lakini pia Paula mzazi wake mwingine ni P-Funk Majani.
Mtoto, mtoto.
Una lipi la kumwambia bwana P-Funk kwa haya ambayo yanaendelea?
Wanasema vitabu vya dini vinasema ar-rijalu qawwamuna 'ala
Kama mwanaume mwenzio na
Wamuna ala nisa.
an-nisaa.
Mwanaume ni kiongozi mwanamke, lakini ukiona uliowabeba nyuma hataki kuwa kiongozi, unawacha dunia ifunze.
Mwanamke
Alichokifanya yeye ametumia sunna ya sahaba mmoja kuwacha dunia ikufunze. Atarudi tu kwa babake, na yote anayopitia baba anatakiwa arudiwe na aombwe radhi. Pengine kinachotokea, pengine sehemu ndogo tu. Mimi katika imani yangu wanasema pepo yako, yani mimi hapa nilipo, pepo yangu ipo chini ya nyayo ya wazazi wawili, yani ipo chini ya nyayo ya babangu na mamangu. Ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba mmoja alifiwa na wazazi wake baba na mama, akasimama mbele akashukuru, akafurahi, watu wakasema alhamdulillah rabbil. Watu wakamuuliza Mtume Muhammad, sahaba wako amesimama anafurahia wakati amefiwa na wazazi wake wawili. Mtume akamwambia anafurahia kwa sababu wazazi wake wawili wametangulia mbele ya haki wakiwa wana furaha na yeye, hawana radhi na yeye.
wakiwa na radhi na yeye
Alishukuru. Kwa hiyo katika dunia mzazi wako akifariki, akitangulia mbele ya haki, akiwa yuko vizuri, hana radhi na wewe, mfurahie sana Mungu. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi Paula angalie baba yake ana radhi naye. Baba akichukia mambo mengi haendi. Baba akiwa na kinyongo vitu vingi haviendi. Baba ndio baba na mama, pepo yao ipo chini ya nyayo zao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema arrijalu qawwamuna ala nisa. Baba ni kiongozi katika nyumba wa mwanamke. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana yake, anajua udhaifu wa wanawake na anajua nguvu ya wanaume. Tusimamie humu, arrijalu qawwamuna ala nisa.
Mwijaku, kwa kumalizia tu, labda unaweza ukatugusia tour ya Harmonize, anaenda kwenye tour, lakini pengine labda ndo anaenda kukamilisha mpango kazi wa albamu yake.
Albamu yake ishaisha zamani sana. Na light ukipata nafasi ya kusikiza albamu ya Harmonize, weka albamu za watu 12 hatofikia. Albamu kashakamilisha zamani mno. Sasa hivi ni kujiandaa kutafuta siku. Kamaliza zamani mno. Zamani mno ndugu yangu. Kule tunakwenda kwenye tour. Na mimi nimo katika hiyo safari.
Usiniambie.
Rabeka.
Unauliza taarabu Pemba na passport ni nani? Jamani nimechoka. Niruhusu. Asante sana. Ndugu yangu nashukuru. Power. Power. Power.